Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Endelea kukaa karibu na sisi kwa updates saa 24 na anaendelea kutoa updates za mitandao ya kijamii, zile stories za mastaa ambazo zimekiki kutrend na kumake headline huko kwenye mitandao, na anazileta hapa pia kwa ukubwa. Tuna discuss pamoja, tunaona nini hasa tasnia yetu ya burudani inapoelekea. Nimetoka kukupa taarifa kuhusiana na alichokipost Baba Levo na kufuta kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kilikuwa kikimuhusu Rayvanny moja kwa moja. Unafahamu kile ambacho anakifanya Harmonize sasa hivi, kutaka kurudisha penzi lake na Kajala na yale mahusiano yake pia kuwa karibu vizuri. Unafahamu Kajala na mtoto anaitwa Paula, na Paula ana date na Rayvanny kwa sasa hivi, na kutokana na hilo Kajala akirudi kwa Harmonize, basi hata Paula pia atakuwa ni mwanafamilia wa huku. So anachokipigania Baba Levo ni Paula kuolewa sasa na Rayvanny, na amempost Paula kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana Baba Levo, na akaandika, shemeji ongea na mzee wako, Jumatatu tunaleta mahari, hatuna muda wa kupoteza sasa. Hii ni post nyingine ya Baba Levo ambayo alipost na kuifuta pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kwa active muda huo, so niliweza kuikamata na nimekusogezea pia hapa exclusive uweze kufahamu nini hasa ambacho aliweza kukishare Baba Levo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kumuhusu Harmonize, Paula na Kajala pia, kwa sababu Harmonize anataka kurudisha mahusiano mazuri na Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Wote amekuwa akiwaomba msamaha, lakini msamaha kwa Kajala umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu tunafahamu Harmonize anataka kurudisha penzi lake kwa Kajala. So huu ni ujumbe pia mwingine ambao alishare Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ukimuhusu Paula. Nimekusogezea hapa, endelea kutufuatilia sisi na maoni yako ni muhimu sana. Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.